Ilivyokuwa, yani kwamba mimi na mwanangu anaitwa Jose, baada ya kufeli, yani Jose alifeli mtihani wa form 4 na mimi nikafeli mtihani wa chuo ambacho chuo cha ufundi. Kwa hiyo pale tulipokutana mimi na Jose kwanza tukadiscuss kwanza tunafanya nini. Kipindi hicho jua ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa mwaka 1996. Kwa hiyo yule Jose mimi akanishawishi akaniambia, bwana mwanangu, haya maisha hapa Bongo hamna maisha, kwa hiyo twenzetu South Africa. Ikabidi mimi nikakubali, nikamwambia twende South Africa, tutafanyaje sasa? Sasa Jose akamuongopea babake kwamba ampe hela ya kwenda shule kulipa ada ya mwaka mzima. Babake kweli akampa kama laki kama na 30, na mimi ndani kwangu nikopo na kitanda na viatu, nguo, nini kila kitu, na mimi nikaviuza vile vitu, na mimi nikapata kama 200,000 kama na 20. Kwa hiyo na laki 30 ile pale na 220,000 ikawa kama kitu kama 350,000. Tukatoka hapa, kutoka hapa Dar es Salaam tukapanda gari moja hadi Mtwara. Tumefika Mtwara pale tukavuka ng'ambo, tukavuka ng'ambo sasa tukakutana na nini? Tukakutana na jamaa mmoja hivi mjumbe, yani ni balozi yani wa kule Mozambiki. Yule balozi yule ikabidi akatuambiaje, bwana sikilizeni hapa bwana, nyinyi hamwezi mkavuka kwa sababu sisi tuko tuna temporary tu kutoka Tanzania, lakini hazina visa. Visa ilikopo gharama yake ilikopo kubwa sana. Visa ilikopo sawa sana shilingi hela ya Kitanzania kama 90,000 hivi kwa kila mtu mmoja visa. Kwa hiyo ina maana tungegonga visa kila mtu mmoja 90,000, 180,000. Ikawa imeshindikana kugonga visa. Ikabidi yule balozi akatuambiaje, akatuambia bwana, nyinyi kama mmeshindwa kugonga visa basi nitakugeni hifadhi hapa, mtalala hapa kwangu barazani, lakini asubuhi itabidi muamke mpande tena boti mrudi tena kwenu Tanzania, kwa sababu pale kuna kivuko pale, kama kuna yani mto fulani hivi upo. Kwa hiyo pale na magani vipi ili turudi Tanzania asubuhi? Sema wakati tulivolala sasa. Tumelala pale mimi na mwanangu, lakini sasa tuvolala hivyo kama kwenye saa 10 za usiku hivi. Mimi nikawa nawaza, lakini mimi nikirudi nyumbani kwetu Tanzania nimeshauza kitanda, nimeshauza kila kitu changu ambacho yani kilikuwa kinanisaidia. Nikirudi kule nitaanza vipi na maisha magumu? Ikabidi mimi nikaona sio kweli.
Nafanya kitu kimoja mwana.
Nikamwamsha
Hawa watoto